Ili swala la vijana kulelewa, kikubwa zaidi ni uvivu tu walionao. Kwa mfano saa hizi ni masika, ni muda wa kwenda shambani, au kama sio shambani, unachukua hata boda ya mtu ya mkataba unaendesha, unapata hela. Lakini wao badala ya kufanya hivyo wanaamua kukaa kijiweni, kubeti, kucheza draft ili jioni waende wakalelewe. Basi.
Mabinti wenyewe tu saizi wanataka hela, hawataki kujituma.
Ndio. Ndio. Kwani kuna madhara gani ukitoka na huyo mzee? Madhara.
Unajiaibisha tu.
Pale hapana raha. Pale kikubwa sana sana tunachotafuta sisi vijana kwa mishangazi ni mambo tu ya maokoto.
Ndio. Yaani hela.
Ni kulelewa, ni mambo tu ya hela mwisho.
Kwa mabinti wenzangu, naomba tu tujitahidi tufanye kazi. Kazi ni nyingi sana. Ukienda kuangalia hata migawa ipo. Kwa nini tusifanye kazi na kuna nilio? Kwa sababu kama unafanya ile mgawani asubuhi, jioni zako unarudi unapewa 2000, mbona ni hela nyingi tu, shida inakuwa wapi?
Kwa hiyo madhara ni mengi, anaweza kukosa familia, anaweza kufa kabla ya wakati, changamoto tu zinakuwa nyingi.
Bwana, nyie vijana mjitume, mfanye kazi ili muweze kujikwamua kimaisha, msitegemee kulelewa.
Ndio. Ndio.
Kulelewa ni kitu kibaya sana, mwisho wa siku kinakuja kinakuharibia malengo yako ya maisha.
Mtazamaji wa Hekima Online TV, leo tuko mtaa wa Msimbazi, na huu mtaa wa Msimbazi unapatikana mjini Mbinga, na hapa kitu ambacho kimetuleta katika mtaa huu ni kuweza kuzungumza na baadhi ya watu mbalimbali, lakini kikubwa tutazungumzia wimbi la sasa ambalo linawakabili vijana wengi kupenda kulelewa na kuto kufanya kazi, kujirahisisha, yani kupenda starehe. Mimi naitwa Isaac Ndunguru, nyuma ya kamera tuko na Juhudi Kiaga. Lakini hapa tutaweza kuzungumza na mama kama ambavyo unamuona mwenye umri mkubwa kabisa, yeye atuambie zamani na sasa ikoje, lakini yote kwa yote tusikie yeye maoni yake anasemaje. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naona umekaa hapa hapa umekuja kununua nini na soda sioni hapa.
Hapana, nimekuja kwa fundi.
Fundi kushona. Wewe unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Nchimbi.
Mama Mchimbi. Mpaka sasa inawezekana ukawa na miaka mingapi?
Na miaka 71
Chumvi nyingi umekula.
kabisa.
71. Watoto, vijukuu, vitukuu.
Na watoto 6, vijukuu 8.
Watoto 6, vijukuu 8.
Kitukuu kimoja.
Umetoboa.
Amina.
Mwaka 2025 umetoboa.
Amina.
Mama, hapa kuna tatizo ambalo vijana tunakabiliana nalo.
Ndio.
Vijana tupendi kazi, vijana tunapenda starehe, vijana tunapenda kuzurula. Lakini kikubwa ni vijana kupenda kulelewa na wamama ambao wamewazidi umri. Yaani kwa mfano wewe ulivyo na miaka 71, si ndio? Alafu nijitokeza kitu kama mimi afu ili wao unalizungumziaje?
Halipendezi kabisa. Kwa sababu ukiangalia kijana ndio nguvu kazi.
Ndio.
Ukiangalia kijana unaenda kuishi na mtu mzima, je, utapata mtoto au unapoteza tu muda wako?
Ndio.
Kwa kweli tunaomba ili wimbi limekuja ni chafu na ni baya. Tunaomba vijana waamke, muweze kutafuta ile saizi yenu kusudi utakapojenga familia ndio maisha yanaenda mbele, sio huyu akurudishe nyuma ili lishangazi lishapiga maisha, lishashindwa, nataka kukuchelewesha.
Watu wanalaumu sana vijana waliozaliwa 2000 na hata wale ambao wamezaliwa 91, 90, lakini wale waliozaliwa 86, 7 na kuendelea, wao nao wanawatupia lawama wa 2000. Hili mama likoje? Wa 2000 au ni wote?
Ni wote. Ukiangalia wengi ni wote, ila wa sasa hivi hapa ndio kama wamezidi. Sasa kinachonisikitisha mimi, wewe lishangazi wewe unavyoenda kumvutia yule mtoto, mimi kinaniuma sana kwa kweli. Na we kijana, kwa nini uvutike na hicho kitu? Kwa nini usifanye, na we ni nguvu kazi, kwa nini usifanye kazi? Kwa nini usitafute hata kama umeweza form 4, umeweza form 6, umeweza chuo, bado hujapata ajira? Kile chuo kinaweza ukapata maarifa jinsi ya kuishi. Inasikitisha tunavyoona vijana wetu wanavutika vutika kwa mashangazi, kwa mabibi. Haipendezi kabisa. Ila mimi nakemea sana hao mabibi. Mashangazi hao muache. Hicho kitendo cha kuvutavuta watoto kwa kweli haipendezi kabisa. Je, angekuwa kwako?
Lakini chanzo kikubwa ni nini unavyoona wewe? Vijana wana shida gani mpaka wanaenda kwa mashangazi au wanaenda kwa mababu? Wazee wanaitwa wale wanaitwa masponsa.
Si urahisi, wanapenda urahisi, hawapendi kufanya kazi. Na ambapo wao ndio tunawategemea kwamba wao ndio nguvu kazi.
Lakini sasa wao wanajirahisisha kutokana na nini? Hawataki kufanya kazi.
Nimesikia neno unasema kwamba sio saizi yako. Kwani saizi ya mimi unavyoniona mimi nikiwa na miaka 38 inatakiwa niwe na mke wa miaka mingapi?
Wa miaka 20. Angalau hata 21.
Ndio.
Hakikisha kwamba unaoa yule ambaye yuko chini yako. Usiende kuoa ambaye labda amekuzidi au mmelingana sana na kwenyewe, kwa sababu mwanamke anazaa. Anaweza akazeeka kwa ajili ya kuzaa ukamwona ni mzee, lakini inatakiwa uchukue angalau mpishane miaka 5, mpishane miaka 6 tulivyokuwa tunaoana sisi.
Mzee Mchimbi wakati anakuoa wewe una miaka 77?
71.
Wewe una miaka 71. Mzee Mchimbi wewe unaenda kuolewa nao ukiwa na miaka mingapi?
Mimi nikiwa na miaka 20, yeye alikuwa na miaka 40.
Ndio. Maisha ya sasa na ya zamani, enzi za kina Mzee Mchimbi na wewe ni tofauti. Utofauti wa zamani mlikuwa mkioana, kuna utofauti gani? Nidhamu na vitu vingine.
Hasa nidhamu. Kwa sababu hata kama unafanya kazi ofisini, kazi inaishia kule ofisini. Lakini ukirudi nyumbani wewe ni mke wa mtu, lazima utii kwanza vitu vya mume. Alafu mbaya zaidi siku hizi labda simu. Wanapenda kupekenyua pekenyua kwenye simu ya mume.
Kupiatila.
Ile inaleta shida. Usipende kuishika simu ya mume wako. Wewe angalia ya kwako. Alafu ninachokiona kingine, hata kama unaambiwa kwamba mume wako ana hawala na nini, lakini wewe ndio shahidi wa mume. Kama alikuwa anarudi saa 4 ni ile ile saa 4. Kama alikuwa anakupa 200 ni ile 200 haijapungua. Kwa nini ukubali maneno ya mwenzio?
Ndio.
Mimi hiyo sijaipenda.
Kuna kitu kutoa siri za ndani. Wanatoa siri za ndani.
Ndio maana mimi nasemaga kila mara, balozi au unaenda kueleza kitu kwa mtu, kitu ambacho jana mimi hakunigusa. Kuna sababu gani? Jua shida ya mume wako leo ana shida gani? Usipurupuke tu mimi jana si alirudi saa 8 saa 9. Je, ulijua alikuwa na tatizo gani? Jua kwanza, zungumza na mume wako ndani, mnayamaliza wenyewe wawili. Mlivyoanza wawili, mnayamaliza wawili. Kama mimi mume wangu saizi ni marehemu, ameshaenda na siri yangu na mimi nimebaki na siri yake mpaka nitakapokufa.
Mambo matano ya mashangazi ambayo unawasemea wewe. Ukiona tunajua huyu mshangazi analea watoto, unafanyaje? Wakoje?
Wewe unaenda kuvaa nguo, kwanza mavazi. Pili, utamwona tu miondoko yake wala sio ya nani.
Ya kawaida kama wewe wengine.
Alafu lugha. Anadharau dharau hivi kwamba akimuona huyu kama sie na kama ndiye. Alafu nyingine
Naona nchi yote ameshamaliza kila kitu.
utaona yeye anajiona kama yeye ni mfalme, yani pale ameshaua kwa sababu ya kukusanya tutoto tu, lakini ni hasara sana kwao, kwa sababu watoto wetu hata ukijaribu kumuelekeza kitu anasema siku hizi mwanamme, yani mtoto hachaguliwi mme, napenda nichague mwenyewe.
Ndio.
Sasa ukianza kufikiria huyu atakuoa, je, huyu unakaa naye utazaa au utapoteza tu nguvu? Kwa hiyo nalo hilo sijui nilisemeje kwangu. Leo nimekuja kubambwa mtaa wa Msimbazi kutokana na mashangazi yale wanaolea watoto wadogo wadogo. Muache.
Mimi nikushukuru.
Naitwa Esther Adam, napatikana Msimbazi, mtaa wa Mbambi.
Ndio. Ili swala unalizungumziaje?
Ili swala la vijana kulelewa, kikubwa zaidi ni uvivu tu walionao. Kwa mfano saa hizi ni masika, ni muda wa kwenda shambani, au kama sio shambani unachukua hata boda ya mtu ya mkataba unaendesha unapata hela, lakini wao badala ya kufanya hivyo wanaamua kukaa kijiweni kubeti, kucheza draft ili jioni waende wakalelewe. Basi
Wewe unavyoona hiyo faida yake ni nini?
hapa hamna faida zaidi ya kudhalilika tu vijana mtaani. Cha msingi inabidi wajitume, wafanye kazi ili siku ya siku na wao watoto wao wawe wanajua kuna baba.
Sasa wale wamama wale ambao wanawarubuni wale watoto wale, wewe wamama wale unawaambia nini? Yaani mama zetu sasa unawaambia nini?
Nawaambia nao wajitahidi kuwa makini, wasio wanawarubuni watoto wadogo, isipokuwa waambie kwamba mjitahidi kufanya kazi, msipende kamseleleko. Ndio, ndo hivyo tu.
Wewe kwa mfano ungekuwa mama na ametokea kijana fulani umempenda wewe, ungeweza kukataa kweli?
Nakataa.
Kwa nini sasa?
Wewe.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Francisca, natoka Msimbazi.
Hili swala unalizungumzaje hili la baadhi ya vijana kupenda kulelewa na kushindwa kufanya kazi?
Hili swala sio zuri kwa kweli. Nachowaomba vijana tuendelee kupambana, kutafuta ili tupate cha kwetu kulikoni kutegemea cha mama mtu mzima ambaye huendani na umri wake.
Ndio. Lakini wenyewe tunasema sponsor, bila sponsor maisha hayaendi, na ukiwa na sponsor saluni kila unachokitaka hapa kama mwenye saluni unapata. Vijana hawana hizo hela, wao watashindwa kufanya hivyo kweli?
Hivyo vina madhara ujue, wanasema luka na chako cha mfukoni.
Madhara yake ni nini? Kuna kuruka na chake hapa. Madhara yake ni nini?
Madhara yake huwezi kujua huyo mzee amepitia mangapi mpaka unakuja kumkuta wewe.
Ndio.
Hiyo hela aliitafuta vipi na mtu wake au mke wake?
Ndio.
Leo wewe unaenda kukurupuka tu kuishi naye.
Unawaambiaje sasa wadada ambao wanaishi na wazee waliozidi umri na masponsa, yani kama vile ambavyo tunazungumzia mada yetu?
Nawaambia ushauri wangu, tuachane na hawa masponsa, tutafute watu ambao tunaendana nao kiumri na maisha mengine yaendelee.
Majina yako?
Jina langu naitwa Julius Thomas Nchi.
Sasa wewe unalizungumziaje hilo swala?
Hili swala hili ni ngumu kwa sababu kazi ni muhimu sana.
Ndio.
Na mimi kwa sababu nasema hivi, hata nyumbani pale vijana wangu pale, mimi naishi pale Lindi, vijana wanachapa kazi. Kwa hiyo sasa kuniambia masuala vijana wafanye kazi ili ni tatizo, kwa sababu unaposikia mwanadamu kweli lazima afanye kazi.
Na unazungumzaje sasa binadamu anayefanya kazi, vijana wako wanafanya kazi. Sasa kuna wengine wafanye kazi wanalelewa na mashangazi, wanapenda kupewa. Yaani unakuta mama jirani yako labda bahati mbaya mjane, mume wake alifariki, vijana wanaenda pale wanataka kulelewa lelewa, yani kama watoto wadogo wa darasa la pili.
Ndio.
Wewe unalizungumziaje?
Sio vizuri, inabidi vijana wafanye kazi.
Ndio.
Kama kuna mashamba inabidi tufanye kazi, vijana wafanye kazi ili tupate hata mahitaji ya kesho kutwa au miezi ijayo. Kwa sababu bila kazi ukweli hali inaweza ikawa mbaya zaidi.
Naitwa Elizabeth Joseph Nunguru.
Wewe hilo swala unalizungumziaje Eliza?
Swala kufanya mabinti wafanye kazi kutokana na malezi, inachangia malezi unavyoishi na wazazi.
Ndio. Kwa hiyo wazazi wanaweza kuchangia kwamba wewe umfuate mzee mwenye miaka 30, I mean mwenye miaka 60, 50, uende ukaishi naye kimahusiano.
Hapana, mabinti wenyewe tu saizi wanataka hela, hawataki kujituma.
Ndio. Ndio. Kwa mfano kama wewe unavoshona hapa kwa siku unataka shona nguo ngapi?
Kwa siku 3 4, kutokana na hali yenyewe.
Sasa mabinti ambao unasema wewe hawataki kazi ngumu, unawaambiaje wanakutazama?
Na washauri ajitahidi kupambana kutafuta kazi, kazi inanoga kutafuta mwenyewe.
Ndio.
Kama unashika 200 200 haikuzingui.
Ndio. Wewe akitokea mzee mwenye miaka 55, 60 anakutaka wewe kama mke mdogo au sponsor wake, unakubali?
Siwezi kukubali.
Kwa nini sasa wakati ana hela na wewe ndo shida yako ni hela na uko hapo kwa ajili ya kutafuta hela?
Mimi hela natafuta mwenyewe, napambana natafuta hela, ila mzee siwezi kukubali.
Kwa nini sasa?
Yeye ni mzee rika ya babu yangu niseme, sio baba yangu.
Ndio. Ndio.
Siwezi kumkubali kutoka na hiyo.
Kwani kuna madhara gani ukitoka na huyo mzee? Madhara.
Unajiaibisha tu.
Kingine? Rafiki zako wamewahi kufanya hivyo?
Rafiki zangu. Hapana.
Mbona kama umesita hivi, kama kweli tena, kama unasita tena? Hajai kweli?
Hawajawahi. Hawajawahi.
Kabisa.
Kweli.
Mimi nikushukuru.
Asante.
Nazungumzia tu watafute fani yoyote ile ya kuweza kuwaingizia 200 200, kwa sababu hawa wazee huwezi jua wanavyokutaka wewe, ingawa unatafuta hela, huwezi jua humu mwilini kuna homa gani, ila wewe unatafuta hela.
Aha.
Mimi nawashauri tu mabinti zangu, tafuteni kazi, kazi yoyote ile ambayo mnaweza mkaifanya, mifanye, mjipatie 200 200.
Sauti kidogo. Na kama wewe akitokeza mzee hapa anakutaka wewe anakulea lea, yani kama kijana ambaye anakuja kupata nanio, wewe utakubali au utakataa?
Mimi siwezi kubali.
Kwa nini sasa hela amejaza kama kwenye beseni kama humo? Shida yote anakuambia ukitaka mashine, ukitaka nini, kila kitu kipo.
Huwezi jua huyu anayeniambia mimi mwilini ana nini. Na wenda hizo hela ambazo atakuwa ananipa mimi. Yaani zile hela zinapita. Huenda yeye ipo siku atakufa au anaweza akasafiri. Mimi akaniacha, huenda nitakapokuwa naishi naye, huenda anaweza akawa ameniachia homa kubwa mwilini.
Kwani wewe utakufa?
Mimi nitakufa lakini ataniachia homa.
Umewahi kuona marafiki zako ambao wana toka na wazee wakubwa afu akapata madhara yote?
Mimi sijawahi kuwaona.
Ila tu unawashauri. Ila unasikia.
Ndio.
Kwani kuna madhara gani ukitoka nao hao wazee? Madhara yake ni nini? Shida ni nini?
Kwanza inakuwa aibu kubwa sana.
Aibu kubwa.
Ndio.
Wewe unapenda tu vijana rika yako.
Ndio.
Kwani nikimfuata mtu mwenye umri mkubwa madhara yake ni nini? Na faida yake ni nini?
Hamna dhanilio. Hamna faida yoyote ile. Bali tu ni hivyo kama alivyosema mwenzangu, ni kujizalilisha tu. Na isikute pengine wenyewe wanasemaga hivi kisayansi, wanasema yani mtoto mdogo kuwa na naniliu, kuwa na mtu aliyekuzidi umri. Na yani mnaweza mkalingana. Yaani zile damu zinakuwa ziendani.
Unanyonywa damu.
Yaani unakuwa unanyonya, damu zinakuwa ziendani.
Ndio. Sasa wewe unawaambiaje sasa hawa wadada wenzio ambao umesema hasa mabinti?
Kwa mabinti wenzangu naomba tu tujitahidi tufanye kazi. Kazi ni nyingi sana. Ukienda kuangalia hata migawa ipo. Kwa nini tusifanye kazi na kuna nilio? Kwa sababu kama unafanya ile mgawani asubuhi, jioni zako unarudi unapewa 2000, mbona ni hela nyingi tu, shida inakuwa wapi?
Wewe mambo yanakuwa vizuri.
Mambo yanakuwa tu vizuri.
La vijana kukaa na
wazee walio, yani watu wa mama, watu wazima, kijana na miaka 20 lakini mama na miaka 58 mpaka 60 70.
Lakini hicho ni vitendo tu vya udhalilishaji.
Ndio.
Kwa mama mtu mzima ukae na mtoto mdogo. Inakuwa sio vizuri.
Lakini sasa sisi tunaluka na fashion mwaka mpya 2025.
Sio fashion, fashion gani? Fashion yenyewe nguo au?
Ukilipata limama ling'ang'anie mpaka utoboe. Huu mwaka wa kuforce bana. Tunafosia huko.
Sio vizuri kweli.
Ndio.
Nawasa tu vijana wabadilike.
Ndio. Wewe umewahi kutongozwa na watoto vijana vidogo vidogo? Mama nani kidogo nijaribu.
Sina muda wa kumtekea mtoto aniongele ongele.
Ila wamewahi kukufuata wanakusumbua?
Hamna, kwanza sitaki. Sina mazoea nao na hawezi kunifuata.
Sasa hata salamu hamna?
Wanaweza kanisalimia shikamoo na mimi na heshima yao, mambo mengine basi.
Lakini kuna nani? Aha. Kwa maana hiyo wewe hapo wanakufuata wale sasa mizee ile vijana wao ndio wataki vile wale mizee.
Mimi hata wazee wenyewe siwataki.
Sasa kaangalia huko mbele, kwa maana angalia kweli kule. Hata wazee wenyewe hawataki wewe.
Mimi hata wazee wenyewe siwataki.
Lakini mama Lati, hali ilivyokuwa ngumu saizi kweli likitokea baba kweli unakataa kweli?
Hamna, mimi simtaki kabisa.
Kwa nini sasa?
Nitapambana na hali yangu.
Uliolewa na miaka mingapi?
Niliolewa na miaka 25.
Mume?
Mume ana miaka 27.
Mpaka sasa mnaendelea?
Tunaendelea vizuri, tunaishi vizuri.
Lakini mbona kama kuna watu wanasema kwamba ukiolewa na mbaba aliyokuzidi umri au kijana akimuoa mama aliyemzidi umri kuna
Mimi alinizidi umri yenyewe miaka 2 tu. 25 kwa 27, mbona saizi yangu?
We yule size yako nasemea hivi, yule pale size yako mimi najua. Yule, nasemea hivi, yani kwa mfano mimi nikioa mama lenye miaka 50, wanasema eti kwamba mimi litaniendesha. Ile ikoje?
Sasa wewe utaweza kuendesha limama kweli?
Sasa unasema kwamba wewe huwezi, sasa unasema kwamba litaniendesha?
Kwa mimi hapa siwezi, ila kwa wengine labda.
Ila kwa mimi ndo naweza, ila wewe huwezi.
Hata wewe unaweza.
Mama Raiti, Mama Raiti, naitwa nani? Hatari kweli, tunashukuru. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa bado ni Ndunguru. Ni dereva boda hapa Mbuyula B.
Ndio.
Napatikana mtaa Msimbazi.
Hili swala unalizungumzaje mnalelewa na mashangazi?
Wewe bwana, hili swala la kulelewa na mishangazi, sisi vijana wengi tumekisirika kutokana na maisha magumu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi vijana wengi tumejichanganya kwa mashangazi ili tuweze kupata kula.
Ndio.
Na ukiangalia vijana wengi, mashangazi wengi wanaojiweza ndio wanaoweza kutumiliki sisi vijana. Kutokana na kipato chetu kuwa kidogo, kinachotufanya sisi mishangazi ndio itutawale sisi.
Sasa pale kunakuwa na raha yake ni nini au faida yake ni nini pale?
Pale hapana raha. Pale kikubwa sana sana tunachotafuta sisi vijana kwa mishangazi ni mambo tu ya maokoto.
Ndio. Yaani hela.
Ni kulelewa, ni mambo tu ya hela mwisho.
Ndio.
Sio kwamba pengine tuna enjoy mapenzi au nini, hamna. Kikubwa sisi ni maokoto ndio anayetufanya tukae na mishangazi.
Na wale mashangazi sasa unawaambiaje sasa kuto kuwarubuni vijana kama nyinyi, maana nguvu kazi ya taifa. Kama nyinyi hapa ambapo mmekaa mmejiajiri bodaboda kutoka Mbuyula, sisi abiria tumekuja hapa tunazungumza na nyinyi. Wakati mwingine tunatafuta usafiri mnatubeba tunapeleka maofisini. Ili unalizungumziaje ile mashangazi, unawaambia nini kuachana na haya mambo?
Moja kwa moja kwanza nipende kuwaambia mishangazi wanaofanya tabia kutuburuni sisi vijana, kututapeli sisi maisha yetu kutokana na kuwa na maisha magumu.
Ndio.
Kwa vile wao wana hela wanajifanya sisi kutuchukua sisi na kutupoteza maisha yetu. Mimi niwaomba hizi tabia waziache na wabadilike.
Kwani wewe hujitambui, hujui kama huku unakuelekea sio?
Mimi najitambua. Ndio kikubwa ambacho nimekwambia hivi. Tamaa ambayo inatuchukua sisi kwa mishangazi ni maokoto.
Pesa.
Ni maokoto tu basi.
Kwa hiyo una mshangazi.
Mimi mshangazi sina, ila vijana wenzangu wana mishangazi.
Yaani tuliona hapa.
Sio hawa.
Kazimba de kaboka. Bwana ni aje?
Safi, niambie ndo.
Kama kawa.
Salama.
Au unamwangalia mshangazi mzee?
Hamna.
Au unaambia bwana tunachokea kidogo kidogo tunaongea.
Hapana, hapana.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Tumaini Ongore Kifaru. Mimi ni askari.
Aha, sawa. Sasa kifaru ni askari lakini kifaru ni mnyama. Kifaru yuko kwenye vita ile ni kama kinga fulani hivi.
Ndio.
Wewe unalizungumzaje hili swali kifaru? Unalizungumzaje?
Mimi kwa upande wangu nawazungumzia vijana ambao wanalelewa.
Ndio.
Vijana wengi wanaolelewa ni wale ambao ni wazembe kufanya kazi. Kwa sababu kijana ambaye anafanya kazi hawezi kulelewa kiukweli.
Ndio.
Kwa sababu anafanya kazi zake, anajipatia riziki yake, mambo yake yanaenda vizuri.
Unahisi kuna madhara gani vijana wakifanya mahusiano na mishangazi ambao wameuzidi umri? Madhara yake ni nini?
Kwanza kabisa vijana huwa tunajiachia ambao wanafanya haya mambo na mashangazi. Kwa sababu unaweza kumkuta shangazi ni mgonjwa, anakurubuni kwa pesa, ukumbuki kutumia kinga.
Ndio. Ndio.
Kwa unaweza kaenda hivyo hivyo ukatoka na magonjwa, ukaathiri familia yako.
Faida yake ni nini?
Hamna faida yoyote kwa sababu ni athara. Kwa sababu umri wako ni mdogo, unakuwa na mtu ambaye amekuzidi umri.
Ndio.
Kwa hiyo ni athara kubwa kwako, inakuwa yani inakuletea madhara wewe. Unajisahau na ufanye mambo yako ya msingi.
Nini kifanyike sasa kwenye jamii yetu, hususan vijana wanaangamia kwa kukosa maarifa?
Hapo vijana inatakiwa kwanza wawekwe semina. Unajua vijana wengi hawana semina, hawakarishwi na vijana wenzao na watu waliozidi umri kuwapa kidogo ujuzi. Bwana nyewe vijana mjitume, mfanye kazi ili muweze kujikwamua kimaisha, msitegemee kulelewa.
Ndio. Ndio.
Kulelewa ni kitu kibaya sana, mwisho wa siku kinakuja kinakuharibia malengo yako ya maisha.
Neno na rahi kwa wamama ambao unawatuhumu sasa, unawaambia nini wale mashangazi?
Neno kubwa nawaambia wamama au mashangazi ni kwamba wasipende na wasitake kutuharibia vijana wetu, kwa sababu wao wanatumia kiwango chao cha pesa kuwarubuni vijana, na kutokana na vijana kutokuwa na pesa wanaenda wanaingia kwenye kitu ambacho sicho. Kwa hiyo nachowaathiri mama kwamba waachane na hayo mambo, kwa sababu yani tuseme wanaharibu kizazi kabisa. Kizazi kipya huwa kinaharibika kupitia hayo mambo.
Mimi nikushukuru. Naona uko kwenye pitapita za Mbuyula pamoja na Msimbazi. Hapo unatokea wapi?
Kwa kweli sio pita pita, natoka kwenye kituo cha sala.
Unatoka kwenye Msimbazi eh?
Kwenye kituo, hapana, ni jirani tu hapa, sio mbali kutoka. Kuna mahala tuna kituo huwa tunafanya sala kwa ajili ya rozari, kama unavyosema dunia sasa imeharibika.
Ndio.
Kwa kweli kazi kubwa ni kuendelea kusali na kumuomba Mungu, ndio.
Ndio, ndio. Kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio.
Kwa hivyo kwanza nikutakia heri ya mwaka mpya.
Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka mpya nimeupokea
Mtunza redio hatujaonana toka mwaka umeanza.
na nadhani hatuonani kwa sababu kazi zetu ni hizi kama ambavyo unaona na kama hapa ambavyo tumekutana tuko kikazi.
Hongera sana, hongera sana, kwa sababu bila kuwafuata na kuwatembelea hao vijana pengine wanapangamia kwa kukosa maarifa, lakini kama mnakuwa nao mnapita kwenye vikundi kama hivyo, nao ni utume.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Tunajua watu wengi wanaweza kubadilika kupitia Kazi hiyo mnaifanya sio kazi ya bure.
Sababu inayopelekea baadhi ya vijana kupenda kulelewa sasa na mashangazi, wewe unahisi ni nini?
Mimi ninachohisi ni kwamba hao watoto wetu hawataki kufanya kazi. Yaani kwa sababu hawataki kufanya kazi, maisha lazima yawe magumu. Au kupenda kazi za rahisi.
Ndio.
Kwamba wangekuwa, kwa mfano unaweza kukuta vijana wanaokumbana na hao mashangazi ni wale ambao wavivu kimsingi, hawataki kufanya kazi. Lakini kijana ambaye anajitambua akashughulika na shughuli zake, sidhani kama anaweza kuingia mahali kama huko. Inatokana na kwamba vijana hawa hawataki kufanya kazi na wanataka maisha ya rahisi ambayo si rahisi kwa mtindo kama huu. Kupata yani maisha ya rahisi rahisi hayapo.
Kuna baadhi ya watu wanawalaumu wakina mama, nyinyi mnawarubuni vijana wenye umri mdogo ili kujinufaisha nyinyi na kujiwekea mazingira yenu fulani ambayo mnayataka nyinyi. Hili nalo unazungumziaje?
Mimi nafikiri si swala wananufaika. Kwenye kunufaika mimi binafsi kwa mtazamo wangu sioni. Isipokuwa na wakina mama hao ambao labda umri kama niliokuwa nao mimi, unaamua kwenda kumchukua mtoto mdogo kwa ajili ya yani kuwa naye kama mpenzi wako. Yani si, hata kama ni fedha hizo. Mimi napata picha nasema sielewi tatizo linakuwa ni nini.
Ndio.
Kwa sababu mimi katika umri wangu siwezi kukaa na nikafanya mahusiano na mtoto mdogo kama mtu ninayejiheshimu. Mimi naonekana na wao wanaonekana tu wamekuwa wameshindikana wake na mama pamoja na pesa zao.
Ndio.
Maana kama mtu mwenye pesa ana busara, si atapata mtu mwenzake kuweza kukaa naye kwenda walika naye. Na huyu alishaharibika toka kabla. Sasa na yeye anahitaji sasa ili aonekane na yeye mtu. Unaweza kukuta shangazi fulani tu ana maisha mazuri, ana kila kitu, lakini unajua nako kuwa na mtu wa mahusiano nawe ni heshima hiyo.
Ndio.
Sasa anaenda kuforce, na anapoenda kuforce anachukua tu mtoto tu mdogo anamharibia maisha, na pengine kama hivi saizi watu tumeshaharibika, tuna magonjwa, tuna nini, na pengine watu wanaolingana kwa rika wanakuwa wameshawashtukia. Kwa hivyo anaona sasa vijana hao wanazagazaga humu, hawana kazi, hawana nini, pita nao, chukua maokoto hivyo.
Pita nao.
Lakini kwa kweli si kitu kizuri.
Madhara yake ni nini kwa vijana ambao wamezidiwa umri na mashangazi? Madhara ni nini?
Madhara yako mengi. Moja ingine kama tunavyosema, pengine sisi akina mama watu wazima tuko tayari tuna magonjwa aina mbalimbali. Haya, la pili, yule kijana hawezi tena kuwa na muono wa kuweza kutengeneza familia yake. Maana sasa anakuwa ameshalemaa, anakaa hapo. Aliweza kuwa naye angepata binti mwenzake, binti angeweza kuoa na kuwa na familia. Kwa hivyo madhara ni mengi, anaweza kukosa familia, anaweza kufa kabla ya wakati. Changamoto tu zinakuwa nyingi.
Nini kifanyike kwa wazazi ambao wanapata taarifa kwamba kijana wako huyu wa kiume ana mahusiano na mama Rebeka mwenye umri mkubwa? Mzazi wa yule kijana anapata taarifa, lakini mzazi anaona haya ya kawaida, anasema mnamuonea wivu. Ili lai kwao unamwambia nini?
Yaani kwanza, yani mzazi anayekuwa anapewa taarifa na ye baadaye anaunga mkono juhudi za mtoto wake, manake ni wale wale.
Ndio.
Kwa sababu mimi kama mimi hapa nitapata uchungu kusikia mtoto wangu anakwenda kinyume tofauti. Kijana unasikia yuko mahali fulani, na pengine yule mama naye kanaye namfahamu historia yake mwanzo mwisho.
Ndio, ndio.
Ila kinachokuwa tu pengine wazazi wengine wanawaambia vijana ndio yale kama nawe kuambia mtangazaji, hawawezi kazi, hawataki kazi, wanataka vitu vya rahisi. Atakwambia tu huyu ampitwa na wakati, aachane na mimi. No.
Mwaka mtakatifu, mwaka wa amani, mwaka wa mapendo.
Ndio.
Mama wa kiroho, neno lako na rai, tutizame huko mbele.
Kwa kweli rai yangu ni kwamba mwaka huu ambao tunapata rehema kamili, kwanza tusali sana na tuwaombee hawa vijana wetu, na sisi akina mama wenye tabia za mtindo, hebu tugeuke, tubadilike, tumlilie Mungu.
Unatuambia nini? Tutizame huko mbele. Ndio.
Tubadilishe huu mwenendo, tunaua vizazi. Ndio maana sasa hivi vizazi watoto wengi wanapotea, wanateketea, wanafanya nini? Chanzo pengine ni sisi,
Turudi ku.
chanzo ni sisi ambao tumepewa na jina chafu kabisa, mishangazi.
Ndio.
Yaani jina lenyewe tu hilo linatia kichefuchefu, linatia kichefuchefu.
Linaashiria.
Kwa hivi tuwashauri kina mama wenzetu, baadhi yao wanaofanya hivyo vitu ni bora waache, wakatafute tu wazee wenzao wako wanaohitaji maokoto, wako Manzese huku iwapo wanaohitaji kuokoto wapate maokoto.
Na maeneo mengine. Mtazamaji wa Hekima Online TV, huyu anaitwa Mama Rebeka na mama kiongozi mkubwa kabisa wa Jimbo Katoliki la Mbinga wa mama kwenye chama chao cha WAWATA, na anafanya vizuri sana katika kuhakikisha kwamba neno la Mwenyezi Mungu linatangazwa akiwa kama barozi pia. Kutoka hapa tulipo mtaa wa Msimbazi, kuhusiana na mada ambayo tulikuwa tunaijadili leo na kuizungumza ni kwamba nini sababu kubwa inayopelekea baadhi ya vijana wengi wa kisasa Kufanya mahusiano na watu waliozidi umri, kwa maana kwamba mashangazi, unahisi ni nini? Kila mmoja ametoa mtazamo wake, na hivi tumekuja kuhitimisha na Mama Rebeka. Mimi niseme nikushukuru sana mtazamaji. Mimi kwa majina naitwa Isaac Ndunguru, lakini nyuma ya kamera tuko na Juhudi Kiaga. Uwe na wakati mwema.